Tutumie maeneo haya vizuri, lakini si uzuri wa kimaadili tu, lakini na uhifadhi wa mazingira. Nadhani kuna haja ya kuwa na madasbini yale ambayo mtu baada ya matumizi mbalimbali basi aweze kuingiza, ili wanaohusika na usafi wa maeneo haya basi iwe rahisi kwa wao kufanya. Lakini suala la usafi jamani, la kwetu pamoja, na niwaombe, si kusafisha fukwe tu, hata mazingira yetu majumbani lazima yawe safi. Usafi ni afya. Kwa hiyo ni lazima tujenge utamaduni huu kila siku kuhakikisha kuwa tunafanya usafi.
Usafi wa mazingira ni moja tu ya action ya nishike mkono nifike. Tuna mambo mengi, tuna mambo ya kupanda miti katika maeneo tofauti, kuna mambo ya kutoa elimu, kuna mambo chungu mzima. My Hope Foundation imeandaa miradi kadhaa ya kuwasaidia wananchi wake kisiwani Pemba na Unguja.
Hii kwa kuamua kwa moyo mmoja kuja kutuunga mkono kwenye eneo letu hili la Vumawimbi kuja kufanya usafi, kwa sababu wao wanatambua kwamba fukwe hii inatumika na wananchi wote wa kisiwa cha Pemba. Aliyoko mkoani anatumia fukwe hii, aliyoko Wete, aliyoko Chake Chake, na sisi wenyewe ndo tusiseme, muda wowote tuko huku. Kwa kweli hili tunakushukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli umefanya jambo adhimu sana, kwa sababu maeneo ya Makangale ni eneo mojawapo la mkakati katika eneo letu hili la wilaya ya Micheweni. Ndani ya wilaya ya Micheweni tuna maeneo manne ya mkakati ikiwemo eneo la Makangale, eneo la Konde, Micheweni yenyewe pamoja na Tumbe. Kwa kweli mwenyekiti, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Tunatambua kwamba uwepo wa Vumawimbi huku, hii ni sehemu ya mapumziko, lakini walio wengi Vumawimbi wanaitafsiri vibaya. Anayetoka Chake kule, anayetoka mkoani, akisha kupakia mabia yake anasema mimi nakwenda kupumzika kwenye bichi ya Vumawimbi. Wakifika hapa wanafanya mambo ambayo yapo kinyume na maadili yetu. Niwaambie wananchi wenzangu, tunapofika kwenye bichi yetu hii tuhakikishe tunasimama na maadili yaliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya mkuu wa wilaya ikishirikiana na jumuiya ya Waislamu pamoja na polisi jamii tumejipanga vya kutosha. Unapokuja huku katika bichi hii ujue unakuja wewe na familia yako. Hatumruhusu mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 wakaambatana na makundi mengine, tunakurejesha mkoani bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo naomba sana tuitumieni fursa hii kuja kupumzika huku na pia kuendelea kuitangaza bichi yetu hii ya Vumawimbi.